Ufanye vitu vyako.
Ndio.
Issue ni kwamba yule unayemtumia ile video unamwamini kiasi gani?
Mm. Mm.
Unajua siri ni ya mtu mmoja, ikishakuwa watu wawili sio siri tena.
Mm.
Always inavyokuwa.
Mm.
Kwa hiyo kuna ile like nitamtumia okay MC Power. MC Power hawezi kuposti sehemu yoyote.
Mm. Mm.
Yule mtu nimesema kila mtu ni kichaa.
Mm.
Inategemea switch yako iko on au iko off.
Ndio.
Siku mmekwazana, hasira ni hasara na hasira ni shetani.
Mm.
Siku mmekwazana, mtu anakuambia okay, nina video yako.
Mm.
Kumbuka kipindi mnatumiana mlikuwa kwenye moment ambayo hauwezi ukafikiria mengine mbeleni.
Ndio.
Anakwambia nina video yako, anakublackmail.
Mm.
Na wengi huwa wanaogopa, vijana wengi Gen Z wanaogopa vituo vya polisi.
Mm. Mm.
Gen Z wanaogopa kituo cha polisi. Yaani anatoka akajielezea, okay, kuna mtu amefanya moja mbili tatu, anaona kuliko niende kule ni bora niendelee kuumia. Kwa hiyo anakuwa huku chini, mtu kuna umewatumia watu wanne, wote wamekublackmail.
Mm. Mm.
Kwa hiyo unakuwa kama mboga ya mtaa. Huyu atakupigia simu, atakupigia simu, atakupigia simu.
Okay. Mm.
Kujirekodi sio kosa kwa sababu ile ni private yako. Unaweza kukuta mtu anajipu, unaweza kuna mtu ana kipele, kuna mtu anataka kujifanyia usafi.
Ndio.
Yaani ni wewe ambapo unataka kuangalia kila mtu ana namna yake ya kujisafisha.
Eh. Eh.
Mtu mwingine ni mjamzito, atajionaje?
Mm.
Anatumia kioo, anatumia simu. Yaani kila mtu ana namna yake ya kujisafisha.
Mm.
Ile ni private yako. Ikishatoka tu pale sio siri tena.
Sio siri tena. Mm.
Na hiyo inawaathiri sana wadada. Yaani hata kama umefanya kitu chochote kile, sio umeenda wapi, umefanya kitu gani, ile picture ya mwanaume anasema huyu tushai kumuona.
Mm. Mm. Mm.
Hebu imagine you are father, wewe ni mtoto wa kike, imagine baba yako ndo anaona ile clip, kaka yako, mjomba wako.
Mm.
Yaani ukishafikiria ile image, you will never do that.
Yeah, hawapati usingizi, ndio. Mm.
Yaani ukishafikiria kwamba hii clip ikitoka kuna mamangu ataiona.
Mm. Ndio.
Na watu walio very fast kuona ni wakina mama, kwa sababu wakina baba wengi hawashindi kwenye mitandao.